Jiji la Tanga kuanza kupata huduma ya maji safi na salama kwa muda wa masaa 24 baada ya mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 10.5 kukamilika na kuanza kutoa huduma. Mradi huo ambao unakwenda kuongeza uwezo wa uzalishaji maji kutoka mita za ujazo lita 30,000 kwa siku hadi 45,000 kwa siku. Mkurugenzi wa usambazaji wa maji safi na salama kutoka Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Jiji la Tanga, Tanga Uwasa, Mhandisi Rashid Shabani anaeleza hatua ambayo mradi umeweza kufikiwa.
Tunavyozungumza umekamilika. Wakandarasi pale site sasa hivi hawapo, kwa maana washamaliza kazi zao zote za kimsingi. Zimebaki tu kazi ndogo ndogo ambazo sisi wenyewe tunafanya kuweka sawa kwa ajili ya usafi tu wa mazingira, lakini kimsingi zile kazi zilizokusudiwa zimekamilika. Mradi huu ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni 10.5. Wakandarasi wale wameshamaliza. Kulikuwa na mkandarasi anaitwa SBS, alikuwa na kazi ya kujenga tanki la lita milioni 1, limeshakamilika na sasa hivi limehifadhi maji. Lakini kuna mkandarasi anaitwa Shanxi, yeye alikuwa na jukumu la kutanua ule mtambo, kukarabati mtambo uliokuwepo, lakini kujenga sehemu nyingine ya mtambo ili tuongeze uwezo wa uzalishaji maji kutoka kwenye ule mtambo. Hapo awali mtambo ulikuwa na uwezo wa kuzalisha maji mita za ujazo 30,000 kwa siku, lakini sasa hivi baada ya ujenzi huu mtambo wetu sasa una uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 45,000 kwa siku.
Mradi wa kuboresha hali ya upatikanaji maji katika miji ya Tanga na Muheza unakwenda kukidhi mahitaji ya huduma ya maji hadi katika maeneo ya wilaya za jirani.
Kusudio la mradi lilikuwa ni kuwezesha kuongeza uwezo wa uzalishaji maji kufikia mahitaji ya maji. Wananchi wa jiji la Tanga hawa wanafikia zaidi ya 393,000, wanahitaji maji mita za ujazo 30,000, zaidi ya mita za ujazo 37,000 kwa siku. Lakini sasa mtambo wetu una uwezo wa kuzalisha maji mita za ujazo 45,000. Na ndio maana tumesema hatutoshelezi tu Tanga, bali tunapeleka mpaka miji jirani Muheza, na sasa hivi kuna mradi mwingine unaosanifiwa kupeleka maji Mkinga.
Tunaonyesha michakato yote ama shughuli zote tunazozifanya Tanga Uwasa kwa vitendo. Tunaonyesha namna ambavyo tunatibu na kusafisha maji yetu mpaka yanawafikia wananchi yakiwa safi na salama kabisa na tayari kutumika. Lakini baada ya mchakato wa kutibu na kuyasafisha hayo maji, tunaonyesha pia namna ambavyo maji yanatumika. Tumeunganisha mita yetu ya maji pamoja na bomba la maji hapo, kwamba mteja akija pengine ana malalamiko ya bili au ana hofu na matumizi yake, basi tunamuonyesha kipimo cha maji jinsi kinavyopimwa kwa kutumia mita ya maji.
Twashukuru maji yanapatikana kwa kiasi kikubwa, lakini ningeshauri tu kwamba kila kazi ina changamoto. Kuna baadhi ya wakazi naona kwa hapa mjini kuna baadhi ya mitaa maji hayapatikani kwa muda wote.
Malengo ya serikali ni kuhakikisha mpaka ifikapo mwaka 2025 huduma ya upatikanaji maji mijini iwe ni 90%. Hivyo mradi wa kuboresha hali ya upatikanaji maji Jiji la Tanga awamu ya pili utasaidia kufikisha huduma ya maji kwa zaidi ya 100%. Amina Omar, TSN Digital.